Kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Vipi? Shunda yupo wapi?
Kuhusu Shunda mpaka sasa hivi hajafika, lakini mimi nimefika kwa muda na wakati kama jinsi tulivyokubaliana.
Mnajua mnachanganya sana akili yangu. Haiwezekani mimi natoa agizo kwamba tukutane kwa wakati, alafu nyinyi mna delay. Mnanichanganya sana. Sasa mimi nimepokea simu kutoka juu. Inatakiwa kazi ifanyike kwa wakati na kwa muda muafaka. Hatuna muda wa kupoteza kabisa. Sijui unanielewa?
Tutafanya kama jinsi tulivyopanga na kila kitu kitaenda sawa.
Na kitu kingine ambacho nilitaka nisahau afu ni cha muhimu sana. Tujaribu kufunga midomo yetu. Yaani tusio watu wa kuropoka ropoka na kutoa siri zetu. Unajua vitu tunavyofanya sio official kabisa. Kwa hiyo tukiwa tunaropoka ropoka itatuletea shida. Tumeelewana?
Sawa Madamu Amanda, kama unavyojua kazi zetu si za kigeni, ni za kienyeji. Halafu pia taarifa hizi nitamfikishia Shunda.
Vizuri.
Mwanangu, mbona umeniita hapa tuongee, alafu kwa muda mfupi upo kimya, hauongei chochote? Pia nakuona hauko kwenye hali ya furaha. Shida ni nini?
Naweza nikasema hata sio kwema baba.
Kwa nini?
Yaani baba, sina amani kabisa na watu wanaonizunguka hapa, hususan tabia zao. Kila siku wamekuwa watu wa kuniongelea mimi vibaya.
Ni nani huyo anayekuongelea wewe vibaya?
Baba, kuna kijana mmoja anaitwa Kiepe, mimi nampenda sana, ila ananichosha na maneno machafu sana, haswa kwa wazazi wake. Mara anasema nanuka mdomo, mara anasema nina jasho uchafu sana, nanuka kama ng'onda, mara anasema nina matege nikienda kama narudi. Yaani maneno mengi sana anaongea kwa mtaani.
Hivi ananitafuta nini huyo kijana? Wewe ulikuwa unataka nifanye nini?
Baba, mimi nilikuwa naomba umshikishe adabu japo kidogo tu.
Unafahamu taratibu zangu. Unataka tumshikishe adabu, alafu hapo hapo umeniambia ni mtu ambaye unampenda. Je, kikimtokea cha kumtokea utafanyaje wewe?
Yaani baba, mimi sina maana kwamba umpe adhabu kubwa sana, hapana. Mimi lengo langu nataka umshikishe adabu ili aache kunidharau, aniheshimu kama mwanamke wake.
Dasima, nilienda kwa mzee Chendu, nilikutana na kitu kizito. Nilipigwa na radi siladi, likanisukuma hadi kwenye mti. Ghafla akaja kwa kasi sana na akanitolea maneno makali.
Beku mdogo wangu, vitu vingine tutavitumia hasira. Hivi unadhani wewe mzee Chendu amekaa tu? Sisi tunavyomuwaza naye anatuwaza. Anajua kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo sio mjinga. Eti uende tu. Na siku zote adui anafuatwa usiku sio mchana. Mambo mengine unajitakia mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila yule mzee mimi simpendi, yani simpendi, namchukia kwa vitu alivyofanya katika familia yetu mpaka mimi naye kubaki wawili. Yani simpendi, natamani afe hata sasa hivi ili roho yangu iwe safi.
Wanasema hivi, ndondondo si chululu na haraka haraka haina baraka. Na siku zote penye nia pana njia. Mimi na wewe tuna nia na njia itapatikana. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa. Na ndio maana nakupenda dada.
Kama dhamira yako ni hiyo, nitakusaidia mwanangu, maana sipendi udharaulike, na nitakusaidia ili uweze kuitengeneza heshima yako. Unaiona hii dawa hii, nitakukabidhi mikononi mwako, ila ufanye kama nitakavyokuelekeza.
Sasa baba, hii dawa ina matumizi gani?
Endapo utakutana na huyo mtu mhusika, utaitumia hiyo dawa kwa kile utakachokitaka wewe kiwe, basi kitakwenda hivyo hivyo. Ukitaka kumshikisha adabu kutumia viungo vyako, basi unaishika kwenye kiungo husika, kama ni mkononi au la. Kama ukitaka kumshikisha adabu kwa kutumia kauli zako, unaitumbukiza mdomoni, kisha unanuia au kuongea kile unachokihitaji, basi itafanya kazi kama unavyotaka wewe. Ila ukimaliza tu kazi yako, unapaswa kunirudishia dawa yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Ndio maana nakupenda sana babangu, kwa sababu kila ninachokwambia lazima unitekelezee.
Sawa, nenda kafanye kazi yako, ila tu utakapotoka ukiwa unarudi usijisahau nilichokuambia. Ukifika hapa nyumbani upige makofi mara tatu, ubishe hodi, ndio uingie ndani. Sawa?
Sawa baba, siwezi kulisahau.
Haya, unaweza kwenda.
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magubu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia.
Niambie.
Safi. Vipi?
Ah, fresh. We, usiniambie we. Kitu black and white. Sijui kitu gani naenda kufa.
Naenda kwa my cupboard, my Russian, my carpet. Abia. Lile shalobali nanikuna nalipenda balaa. Upo?
Awe, sio poa ila kuwa makini mama. Si unajua tena my handsome boy, watu wanavaa kodolea macho. Mimi sipendi ulie kipenzi changu. Anaweza kukwambia uko mmoja kumbe mpo 100. Take care.
Wewe uogopi? Mimi ndo Melissa. Mtu yote akinichanganya kwenye penzi langu, niko lazima nimtoe roho.
Aish.
Unaongea kidogo kidogo?
Sina neno hapo mama. Nipange.
Ehe, vipi na cha kuzuura? Ulienda wapi? Maana nafika hapa nakutana na Asumani mfupi mlangoni. Ndo nageuka hivi na kuona unakuja.
Nilienda kusangarai sangarai videni vyangu. Si unaelewa tena mama ubandamie. Kutwa kukopa shoga yangu. Kwa hiyo bila kuchangamkia mimi videni vyangu, aisee biashara inadoda.
Hao wateja wako na wewe watakutoa roho. Haya. Mimi ngoja niondoke zangu. Nikamua yule penzi langu.
Ah. Melissa.
Jinsi gani? Namna gani?
Ngoja kwanza.
Tulia.
Ah, haki ya Mungu jamani.
Mdogo wangu, hivi mtaa wenu mnaishi? Unajua kuna muda fulani nimekaa pale kwenye mnazi. Yaani nimepata usingizi wa ghafla. Nikasinzia nashtuka, yani moyo wangu hauna amani kusema ukweli.
Hivi dada, unajua kwamba sasa hivi unatumia muda mwingi kuchati kuliko hata kupumzika? Hata jana usiku nilikuwa nakusikia unaongea ongea, nikajua unaota kutokana na mchana mambo mengi, yani muda wote upo na simu. Kwa mimi hapo kwangu naona kawaida tu, sijaona cha ajabu.
Sidhani kama ni mawenge ya simu, lakini siwezi kujua. Haya, na wewe ulipopendeza hivyo unaenda wapi?
Mimi natoka mara moja naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Rafiki yako gani udamshi kiasi hicho? Au shemeji? Si uniambie tu mdogo wangu unanificha?
Amna dada bwana, rafiki yangu huyo tulikuwa tumesoma wote, kwa hiyo ndo naenda kukutana naye.
Haya, kama unifichi, lakini kila lenye mwanzo lina mwisho mdogo wangu.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke, maana nataka niwahi kurudi leo.
Huku hata ndugu wa karibu wanafanyiana vitu vya aibu, ona eti kisa mali tu wanakatishana mpaka uhai. Mbona huku kwetu majungu na fitina, kumkiuka Mungu kawaida, kutupiwa gundu sio shida, tutawanyoshaje walopindwa? Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba lishakula za uso, nani atawatetea aliyekuwa kuna hata anajielewa.
Bwana wewe. Tuwa na pressure. Wewe tuna magonjwa ya moyo bwana. Njoo taratibu. Hata hajakuona kweli. Nataka Mungu akupe talanta hiyo. Tatua. Karibu.
Shukrani. Ujio wangu wa hapa nimekuja na mzigo wako. Tena tu ni baada ya kukamilisha kila kitu ambacho nilikuwa nimekuambia ukifanye.
Mungu. Alhamdulillah. Nivi.
Nilishakwambia haya sio maandazi kwamba kila mmoja aone. Mzigo wako ndo huu. Nilikuwa nakuonyesha tu. Hautakiwi kuingia mikononi mwako mpaka nikupe utaratibu wake. Hiki kifaa na kikabidhi kwako kwa muda huu. Hivyo makazi yake yatakuwa ni ndani kwako, na utakapokiweka iwe ni mahala hapo hapo, usikihamishe. Jukumu ambalo unatakiwa kulifanya utakapoingia ndani kwako, toa hicho kitambaa cha juu. Baada ya hapo unakitandika chini, kisha ndo unachukua hicho kifaa chako unakiweka juu ya hicho kitambaa. Na kuna taratibu nyingine ambazo unatakiwa kuzitanguliza kabla hakijaanza kazi.
Hebu gani tena hizo?
Karibu. Kwani wewe nani unayegonga mageti ya watu jamani mpaka ubomoe mageti? Yaani nikikuta nataka nimkande. Haya. Wanga naona sema nyumbani mwenu mmeshindwa kukaa, mmekuja hadi majumbani kwetu, si ndio? Wewe nitakupiga wewe. Mimi naona kama unanitafutia kesi hivi. Wewe. Haya, nikikuuliza mwanga mkubwa kilichokuleta hapa nyumbani kwetu ni nini?
Yaani mimi hapa leo sijaja kishari kabisa, nimekuja kistaarabu kabisa.
Wewe ungekuwa mstaarabu ungenifanyia kile unachotaka kunifanyia kule. Ngoja nikuitie kiboko yako. Kaka Vungwa na bodyguard.
Sawa. Ila mimi nimekuja hapa nimekuletea tu hizi ndala zako.
Kumbe pale niliacha ndala zangu. Tuachane na hayo. Nimekutuma. Hivi unavyoniona mimi ningeshinda kufuata viatu vyangu mwenyewe? Wewe mbona una shobo wewe majumbani mwa watu? Au kwa sababu geti kali? Unataka ile geti? Sema mimi na kaka zangu wengi tu hawana wanawake wa kuoa uje ukae mbwa wetu kutufungulia geti.
Nilikuwa sijui kama unaweza kuifuata mwenyewe viatu. Ndio maana nikaamua nikuletee.
Aya, eka chini. Siweke chini. Haya, geuka. Geuka. Fumba macho. Amchelewe nyinyi kutazama machoni tu na sisi tukaanza kubadilika. Fumba macho. Fumba macho.
Tayari.
Kashafumba.
Haya, geuka.
Nisogezee sikio lako.
Hili. Sawa. Mimi nakubali. Vyote nimekubali.
Ni vema.
Usiayuke. Tembea taratibu, kuna watoto hapa. Kuna majirani. Sio kuchukua mimi vibaya. Usiayuke bwana. Tembea taratibu. Jamaa huyo. Mbona wewe uko serious kwa hili jambo? Utanikoma mimi. Ka. Yaani ni mwendo. Zikinipanda tu. Unajua duka fulani. Chuo changu ndio kibadilisha mimi hichi.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Kuisha. Nimemaliza. Kama una uchawi wako kutoka nao nyumbani kwako, nimekufumba macho umefuata. Yaani mimi mganga wangu. Hongera kurabwa. Nishafuta uchawi wote mama. Uniwezi mimi sio hapa.
Wakati ule kuna mada uliongea, sikuielewa kabisa. Ulisema kwamba mimi ndo chanzo cha ndugu yako kuwa chizi. Hebu naomba unijuze, kuna ukweli gani yani hapa katikati ambao mimi siuelewi?
Kwa hiyo hapa umekuja kwa ajili ya kunioji mimi, si ndio? Wataka kujua ukweli. Hivyo unanichukuliaje? Dada, usinikumbushe kuhusu ndugu yangu. Nina machungu kuhusu ndugu yangu. Wewe unajua nakuchukia wewe. Nisije nikakupiga wewe, afu watu wakaja hapa kaniuliza, mimi nitawaambia tu kwamba wewe ni mwizi. Mwanga mkubwa wewe. Sasa nasema hivi. Unataka kujua ukweli? Eh? Nilikuchanganya hujaelewa eh? Kwa hiyo unataka nikueleweshe? Umefika. Mimi ndo mtu wa kuelewesha watu vizuri. Nisubiri nikuletee sawa ukweli eh? Wewe mshenzi mkubwa. Yaani leo ningekuonyesha leo. Maskini ya Mungu. Nilikuwa na jani tu hapa. Angesema geuke hapa. Miguu nisaidie. Sasa nakwambia da ucha ucha. Sasa nakwambiaje? Wewe si unaujua huu? Sisi tunaujua wa mbele. Kiatu chako ninacho. Utaona nitakachokifanya, lazima utembelee kichwa. Huyu anijui kama mimi mwenyewe mwanga kigago yeye anategemea waganga. Nitamtibu.
Kwetu mtoto watumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njiani. Jana maji ya moto changanya na kuni, ukiona Mungu hatoshi kuna Firauni.
Kiwe kiko hivi. Hapo. Yes. Ati wananiita Obio.
Obio.
Yes, mzee wa swaga, kinaga ubaga aga. Mimi nachekaga tu. Alafu kwa zala. Unajua kipenzi, mimi nakupenda sana. Na kitu kingine, wewe ni mzuri zaidi ya kawaida. Ila sana nashangaa, hivi yule mshamba alikudanganya nini mpaka wewe ukaingia kingi? Kwa sababu mimi naona uendani naye, jamani mnene na we mnene. Sasa which is which? Au ulilazimishwa nini? Maana kuona unamng'ang'ania.
Unajua nini Obi? Mimi nakupenda wewe. Sijawahi kumpenda yule mwanaume wala kumfikiria. Akili yangu, kila kitu changu kipo kwako. Halafu sijui kwa nini ananiganda.
Hayo maneno ujue huo unamaanisha. Sio unaniambia unanipenda afu unaniongopea. Na kitu kingine, ukiwa na mimi unakuwa na furaha kwa sababu mimi ni Mnyamwezi, Nyangema, Tozi, Bisho, Shalo. Si unajua tena, yaani ukiwa na mimi safi. Si umeona kama leo nimepigilia t-shirt langu ili refu yani mpaka miguuni. Yaani washamba hawezi wakaelewa, ila wajanja ndo wanaelewa. Si unajua tena? Hivyo yani kwa wewe tulia na mimi. Sawa.
Katika kitu ambacho mimi nimetokea kukupenda au kukukubali, ukivaa unapendeza.
Kweli?
Ndio kweli.
Thank you.
Yaani kwangu wewe ni my super gentleman. Nakupenda sana Obi.
Thank you. Cha kufanya tuondoke.
Sawa.
Maana mshamba mwenyewe asije akatokea hapa hapa kama mambo mengi afu na hasira nani ngapita nayo, si unajua tena.
Unafanya moyo wangu nenda mbio my love, wakisema unadanga, wewe sio nakata, wakiuliza unanipenda, jibu ndio nawapa. Kweli niliteseka ila
Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi? Kila nikikusanya hisia mbaya nsipende, ghafla shetani tena ananirudisha kwenye mapicha picha ya mapenzi. Mfano moyo wangu ungekuwa na focus kupambana na madui, siningepata hata kazi ya ulinzi, ningelinda mageti asipite adui, ila bado wanaenjoy wengine,
Maseke mpenzi wangu, naomba ujaribu kuniamini hata kidogo tu. Mimi katika huu mtaa sina mwanaume mwingine yeyote niyempenda zaidi yako. Hata itokee amekuja wanaume wangapi, namba moja ni wewe tu.
gotesheka unaenjoy huko kwenu tu, mimi mapenzi yananitesa. Mapenzi yananitesa.
Stop, kadi tatu. Mchezo ndo kwanza umeanza.
Kivipi tena mpenzi wangu Kiberiti eh? Ni mimi kabisa udugu wako, familia, mme, baba mnyangia kariaini, supu ya marobaini, kepe ya mwia.
Yuhu! Kiberiti mpenzi wangu, supu ya mwarobaini ya muia. Hivi wewe Kiepe, una akili timamu wewe? Wako unaongelea mimi maneno machafu? Watu wote sasa hivi wanaona mimi kichomi. Hivi wewe wakuniambia mimi nanuka mdomo? Mimi nina jasho zito nanuka kama ng'onda. Kweli Kiepe?
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Alafu unapoongea na mwanaume atakiwa uongee kwa busara. Sio unapayuka payuka. Kwa hiyo watu wa mtaani huko umeona na thamani kuliko mimi mahusiano yangu mimi na wewe, si ndio? Wale wanakudanganya, umeona kabisa unaweza ukahatarisha ukanipoteza, wewe unachukulia poa tu. Oh, mimi nitakukanda. Kenge nini unaongea na mimi?
Kiepe, yeye unanifanya niamini kabisa maneno ya kuambiwa. Yaani hutaki kukubali makosa alafu bado unaniita mimi kenge. Hivi unachukulia unaniweza sana, sio?
Ngoja we, ngoja kwanza. Yaani usizani kama unanitisha. Mimi nakukanda tu, afu nachukulia baridi, hakuna cha kupoza wala nini.
Mungu saidia yatima.
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magubu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, naweza kuona hata ndoto inaishia njiani.